Fahamu kwamba Mwanamke Initiatives ni taasisi ambayo inafanya kazi za kijamii, yani community work. Tunajikita kwenye elimu, tunajikita kwenye afya, lakini tunajikita kwenye kuwawezesha wanawake na vijana kiuchumi. Kwa hiyo lengo ni kwamba tunataka kuona Kusini au Zanzibar ambayo inafanya vizuri kwenye elimu, lakini pia tunanyanyua hali za kina mama na vijana, lakini pia kwa upande wa afya tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na huduma za afya. Kwa hivyo kile chote ambacho tunakusanya katika tamasha hili mwisho wa siku kinaenda kuishia kwa wananchi.
Tangia umeanza mpaka sasa hivi, sauti imewafikia kwa kiasi gani hususan kwa upande wa hamasa?
Sauti imewafikia kwa kiasi kikubwa sana na tunashukuru wenzetu ambao wametoka bara. Shamra shamra zimeanza muda mrefu, lakini hili la mpira baina ya Yanga na Simba limeleta hamasa kubwa zaidi, na nadhani leo tutaona jinsi gani watu watakavyojaa kwenye uwanja. Ile itatuambia ni kiasi gani hamasa, yani hili tamasha limeshahamasika sana.
Watu wamezoea ni Simba na Yanga, Simba na Yanga. Labda mnalenga nini sasa kwa misimu ya hapo mbele, miaka ya hapo mbeleni, kwa ajili ya klabu nyingine kuja kuendelea kuhamasisha zaidi?
Kwa hivi sasa nadhani huu ni msimu wa pili tumefanya, lakini tuliona kwamba msimu wa kwanza ulifanya vizuri na watu hamu haikuwaisha. Kwa hiyo tukaona msimu huu wa pili pia tuwarudishe, lakini kwa kadiri tunavyoenda mbele huko tutaangalia zaidi nini cha kufanya, kwa sababu pia kuna mashabiki na wengi wa timu nyingine. Kwa hiyo mbele tutaangalia, tutaona ni timu gani ambazo tutazishirikisha katika tamasha letu.
TV3, TV3, Game on.